Mwanamke mmoja kutoka mtaa wa Makongeni hapa Nairobi amezua sarakasi katika hospitali ya Pumwani mapema hii leo pale alipotoa madai kuwa alikuwa amejifungua mtoto na kumuua. Inaarifiwa mumewe alifika kwa haraka na kwa uchungu akawahoji wauguzi, lakini ikabainika kuwa mkewe alikuwa anamhadaa kuhusu ujauzito aliokuwa nao ili waachane kwa madai kuwa mume wake alikuwa na mpenzi wa kando. Hii hapa taarifa kamili ya Kamch Menza.
Lisilobudi hutendwa, ndio msemo uliomfika mwanadada huyu Christine Nashibe akibubujikwa na machozi ya uchungu. Inaarifiwa alikuwa amemwarifu mumewe kuwa ujauzito alokuwa nao umepotea.
Who walked in to Pumwani Hospital yesterday at 7 a.m., claiming that she has delivered here and her baby has been stolen by a nurse called Grace.
Kuna mwanamke mwingine ambaye yeye unitusitusi mambo mingi mingi tu inaendelea na kuchapachapwa. Sasa nikafikiria mi la muhimu ni kuwa sina mimba yake, lakini niko nayo, ndio nimwambie tu hakuna, ndio niache.
Japo mambo hayakwenda alivyopanga, inaarifiwa mumewe aliwasili hapa Pumwani na kulalamikia kuhusu yaliyojiri. Kwa mshangao wa wauguzi, Christine aliwasilishwa kwenye chumba hiki kufanyiwa uchunguzi.
Which shows that she is pregnant 9 weeks and 6 days. When we interviewed her properly, she changed the story and said that she had actually given birth in Makongeni with a traditional birth attendant and that the baby had died in Makongeni.
Sikuwa nataka ikuje ati ifike Pumwani ama nini, ilikuwa tu nimalizane na mume ajue mi sina mtoto ndio aniachilie mi niende, lakini sasa naye akainsist ati lazima azike mtoto wake. Nikashindwa sasa mimi nitafanyaje?
Mambo yakawa yamemtumbukia nyongo Christine. Inaarifiwa mapema Januari mwanamke huyu aliwasili hospitali ya Ngara na kutoa taarifa ya uongo.
In the card is that at that time in January, she was 5 months pregnant. So I cannot tell where the pregnancy went to.
Yote 9 10 wauguzi wanaeleza kuwa si mara ya kwanza kupokea kesi kama hizi na huripotiwa kwa polisi, japo wanawake wengi hupata msukumo kutoka kwa wanaume wao. Hatma ya Christine kuhusu ndoa yake bado haijabainika. Kamch Menza, KTN Leo, Nairobi.